Bwana mfumbue macho yake. Bwana mfumbue macho yake. Fungu linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17 inasema, Elisha akaomba akasema, E Bwana nakusihi mfumbue macho yake. E Bwana nakusihi mfumbue macho yake, ili weje apate kuona. Mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yalimzunguka Elisha pande zote. Bwana mfumbue macho yake. Tuombe. Asante Mungu wetu, asante kwa sababu jioni ya leo unatamani kutufumbua macho, unatamani tuone vitu ambavyo hatujawahi kuviona, unatamani tupitie uzoefu ambao hatujawahi kupitia kwenye maisha yetu. Kwa dakika hizi chache tusaidie, tunapotembea kwenye somo la leo, libariki maisha yetu, litusogeze karibu na wewe, lituvute karibu na wewe, tuhisi uwepo wako, kwa jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17, Biblia imeeleza kisa wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa bado katika vuguvugu la vita, bado hawajatulia, vita ikiendelea. Na wakati huu sasa ni wanapambana na Washami, na mfalme wa Washami alikuwa amepanga au amekusudia kupigana vita, lakini kila akiweka mikakati, kila akiweka malengo, kila akikusudia kutumia mbinu fulani ili kutengeneza vita na kufanikisha, inakwama, inakwama. Na huja nikwambie, kwenye maisha yetu kama Wakristo, vita ni kawaida. Halo, vita ni jambo la kawaida kabisa kwenye maisha ya Kristo. Na ikiwa kuna mtu amekubali kuwa Mkristo akidhani ya kwamba ni mahali salama, ni mahali pa shwari, ni kitanda cha waridi, jioni ya leo anakumbushwa kwamba tupo kwenye uwanja wa vita. Shetani na majeshi yake wamejipanga usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba haufanikiwi katika safari yako ya imani. Vita inaendelea. Taifa la Mungu la Israeli linatafutwa na mfalme wa Shamu. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kuwa mtu wa Mungu sio jambo la kawaida. Halo, kuwa mtu wa nani? Kuwa mtu wa Mungu sio jambo la kawaida. Unajua watu wa Mungu zamani walikuwa wanaitwa waonaji. Waonaji, seers. Watu ambao kwenye jamii nyingi kitamaduni, zile jamii ambazo hawamjui Yesu, huwa kuna watu ambao wanaaminika kwamba wao wanaona. Yaani hata kama unasafiri, kama hujasafiri unaenda kumuona kwanza. Unamwambia mzee, hebu niambie hii safari itakuwa nzuri kweli? Mzee anakuambia hebu subiri kidogo. Anaingia huko ndani kwenye kapazia, anafanya mambo fulani, akitoka anakuambia tonga tena mburi unifika mboa. Hata kwa taifa la Mungu, jamani, Bwana asifiwe. Hata kwa watu wa Mungu wapo waonaji. Hivi jamani, kuna watu humu ndani? Hata kwenye taifa la Mungu, hata kwenye kanisa la Mungu wapo waonaji.
Amina.
Tunateseka sana, yaani tunapigana vita vizito, lakini kumbe wapo waonaji. Na kwa taarifa yako, kwa habari njema nikupe, muonaji huyo anaweza kuwa wewe.
Amen.
Yaani wewe unayenisikiliza na unayenitazama unaweza kuwa muonaji.
Amina.
You can be a seer, muonaji wa kuona vitu ambavyo wengine hawavioni.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu waje waulize kwako, nifanye safari au nisifanye? Waambie nenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuwa mtu wa Mungu sio jambo rahisi. Elisha alikuwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kweli kweli. Na ndio maana Elisha alikuwa hana pressure. Yaani utasoma mahali popote kwenye Biblia ukakuta Elisha kuna wakati aliyumba yumba kidogo akawa na pressure na kusema, sasa bana mambo yatakwendaje hapa? Kadawa ka pressure kako wapi? Nimeze kidonge kimoja, kisukari sijui kimepanda kimeshuka. Ni muonaji, hana pressure, ametulia. Sasa mfalme wa Shamu anapopanga mikakati, na ngoja nikwambie, neno mikakati ni neno la kivita. Yaani limekuja kwenye biashara, limekuja kwenye elimu, limekuja hata kwenye kanisa tunatumia neno mikakati. Lakini kiukweli neno mikakati historia yake ni masuala ya vita. Na ndio maana hata kwenye kanisa tukiweka mikakati bila maombi hatuwezi kushinda. Maana tuko vitani. Na mikakati yote ya mwovu shetani dhidi yetu tutaishinda kwa maombi.
Amen.
Nampenda Mungu sana kwa sababu njia yetu sisi kushinda, njia yetu sisi kupata ushindi haiko mbali sana. Njia yetu kushinda iko hapa. Unafahamu wale watu ambao sitaki kuwataja jina, lakini ukimwangalia tu sura unajua huyu mtu anaabudu sana. Tunawapata? Sisi ni hapa. Hapa ndipo penye mbinu za ushindi wetu.
Amen.
Usitumie nguvu kubwa, usibishane na watu, usipigane na watu, nenda hapa.
Amen.
Hapa pana ushindi wako, hujaugundua. Mikakati yote ya kwetu ili ifanikiwe, ili Mungu aifanikishe, tunahitajika kuwa watu wa maombi. Na ili kumshinda shetani na kuishinda mikakati yake, tunapaswa kuwa watu wa maombi, ili Mungu atuonyeshe.
Amen.
Na nimeshawapa habari njema kwamba wewe na mimi tunaweza kuwa waonaji. Mfalme wa Shamu anashangaa, kila wakipanga hivi mambo yanaharibika. Sasa kuna tatizo gani? Kabidi mfalme aitishe watu haraka, aseme njoo njoo njoo, makamanda wote na wanajeshi, alo, niambieni hivi ni nani anatusaliti? Ni nani anatusaliti? Hivi unajua ukiwa mtu wa Mungu unaweza kufanya watu wagombane huko bila wewe kujua. Nani anatusaliti? Wakasema hapana. Maana mfalme anauliza, ni nani aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mbona tukipanga mambo yetu yanavuja, yanaharibika? Ngoja nikwambie intelijensia ya Mungu. Halo? Intelijensia ya nani? Mungu hatumii CCTV camera. Yaani intelijensia ya Mungu inazidi intelijensia ya wanadamu. Mahali ambapo hapana umeme, mahali ambapo hapana sola, mahali ambapo hapana kitanda kizuri ili wote ndoto nzuri, Mungu anaweza kukuonyesha maadui zako na mipango yao, akakuonyesha, akakupa ushindi ambao hukufikiri kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana mmoja anamwambia mfalme wa Shamu kwamba mfalme, lakini hakuna anayekusaliti, lakini kule Israeli kule, baba mfalme uishie milele baba, kule Israeli kule kuna mtu mmoja, huyo mtu ni mwamba, huyo mtu anaitwa Elisha, huyo ndiye ambaye anaharibu mambo hapa. Hivi unajua ukiwa mtu wa Mungu unaweza kumharibia shetani mambo yake. Kuna watu hawaamini. Hivi unadhani ukiwa mtu wa Mungu unaweza kumharibia shetani mipango yake?
Akamwambia kuna mtu kule. Mfalme wa Shami alichokifanya akaagiza majeshi, akauliza yuko wapi? Wakamwambia yuko Dothan. Dothan yeye. Sasa majeshi jipangeni, chap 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 chap. Wakaenda, wamefika, wakazunguka mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anaishi kwenye nyumba ile. Unajua, anajaribu kuvuta taswira, palikuwa ni maeneo ya design gani? Nadhani kama maeneo fulani yenye milima milima hivi, ambapo akitoka anaangalia milima upande wa huku, pengine kuna mabonde kidogo, kama tu jiografia ya hapa. Akiwa wakati wa usiku mji ukazungukwa na majeshi ya Washami. Asubuhi mtumishi wa Elisha anaamka. Anapoamka akitoka nje anakuta majeshi. Majeshi yamefanya nini? Yamezingira mji. Mtumishi akachanganyikiwa. Akasema tumekwisha. Tumekwisha. Akarudi ndani haraka haraka, anamwambia Elisha, mambo sio mazuri. Usalama umepungua. Nataka wakati huu sasa tufungue Biblia. Wale ambao tumetembea na Biblia, usiogope kufungua Biblia yako. Usiogope kufungua Biblia yako. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kisa hiki ni kizuri sana. Ninatamani tujiweke mahali fulani. Fungu la 14 anasema, kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, akafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu. Hebu sikiliza hiyo. Yaani Biblia inamtambua Elisha kama mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Usiwe mtu wa watu jamani. Mungu atusaidie sana. Usiwe mtu wa watu, kuwa mtu wa Mungu. Acha Mungu akumiliki. Usimilikiwe na watu, milikiwa na nani? Na Mungu wa mbinguni. Mbingu ziseme kuna mtu wetu duniani, mtu wa Mungu. Anasema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wanaozingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu. Amechanganyikiwa huyu jamaa. Akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Tufanyeje bwana? Tumezingirwa, tufanyeje? 16 akamjibu, usiogope. Yaani watu wa Mungu hawana paniki. Yaani hawana wasiwasi kwa sababu wanamjua anayewasaidia. Wana historia na Mungu wa mbinguni. Wanaelewa njia ambazo wamepita, wakatembea na Mungu, wakaona matendo makubwa ya Mungu, na wanasema usiogope. Hawana wasiwasi, anamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi. Haleluya. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Mungu anatulinda sana. Mungu anatupenda. Mungu anatamani tujue jinsi ambavyo amesimama upande wetu, jinsi ambavyo amejitoa kikamilifu kushughulika na maisha yetu. Mtumishi wa Mungu anasema usiogope. Tulia, kijana mdogo, tulia. Usiogope, maana walio upande wetu walio upande wetu ni wengi. Unajua, natamani ningekuwa najua Kiebrania vizuri nikufafanulie hili fungu wa Kiebrania. Yaani ili uelewe jinsi ambavyo fungu hili ni zito. Ni wengi, hawahesabiki. Walio upande wao wanahesabika. Lakini walio upande wetu ni wengi, hawahesabiki. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hivi mnajua ningekuwa nahitaji msaada kutoka mbinguni, si ningemwambia Baba aniletee malaika, aniletee majeshi ambayo yana nguvu na uwezo wa kunilinda kuliko hivi vijeshi vya wanadamu hivi vya Pilato, hivi vya Pilato ni vichache, haviwezi. Walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, na hili ndilo Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake. Jamani, inawezekana tumefungwa macho, macho yetu hayaoni. Mfumbue macho yake, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kimejaa farasi na magari ya moto. Hivi umewahi kuona magari ya moto? Hivi hata ukiulizwa uelezee magari ya moto, unalielezeaje gari la moto? Na ndio ile iliyomchukua Elia. Gari la nini? Likoje? Ndio uelewa kwamba Mungu anatupenda kuliko tunavyoweza kufikiri. Na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Sasa ngoja nikwambie, Biblia imetumia kwamba yaliyomzunguka Elisha pande zote, lakini wakati huu alikuwa Elisha na mtumishi wake. Kwani Biblia iseme yaliyomzunguka Elisha pande zote? Elisha hapa ndio mwenye imani. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine tunapona kwa sababu tunaishi na watu wenye imani. Au mtaniambia nafundisha kitu cha ajabu. Kuna watu tunapona na tunanusurika kwa sababu tuko na watu wenye imani, kwa sababu tuko na watu wenye uwezo wa kuona vitu ambavyo sisi hatuoni. Wakati fulani nikawaambia watu kwamba huu ni unyonyaji wa kiroho. Ili neno sijui kama litakuwa zuri sana, lakini wengine tunaponea maombi ya watu. Yaani kuna watu ambao wakiacha kutuombea tumeisha. Mfumbue macho yake. Jioni ya leo Mungu anatamani tuone. Anatamani atufumbue macho tuone. Tuone wema wake. Tusiogope. Unajua kuna wakati tunaogopa kwa sababu hatujaona. Yaani hatuna uhakika kwamba hii vita tumeishinda. Hatuna uhakika kwamba hii dhambi nimeishinda. Hatuna uhakika ya kwamba huu udhaifu nimepewa uwezo tayari wa kushinda. Na hatuna uhakika kwamba tumesamehewa dhambi. Hivyo kuna habari kwamba kuna watu wanaingia kanisani kuanzia siku alipobatizwa mpaka siku anayokufa haamini kwamba Mungu amemsamehe dhambi. Yaani kuna watu, ngoja nikwambie, ndio maana kuna umuhimu wa kufumbuliwa macho. Kuna watu ambao wanafanya hivi. Hii nakupa tu mfano. Kuna watu ambao wanajitahidi sana kwenye mambo ya kiroho, sio kwa sababu Mungu amewabariki, sio kwa sababu wameshaona kile ambacho Mungu ametenda kwenye maisha yao, lakini ni kwa sababu wanajitahidi kumridhisha Mungu. Wanajitahidi kujionyesha kwamba Mungu, nimefikia kiwango ambacho na mimi ninastahili kusamehewa, na mimi ninastahili kupokea muujiza kutoka kwako, na mimi ninastahili kuonekana kana kwamba ni mtumishi wako. Mungu akiangalia na huzunika, anasema, mtoto wangu, ninakupenda, sihitaji hata ufanye hivyo. Natamani ufunguliwe macho uone kwamba nilishakusamehe, uone kwamba nilishasuluhisha tatizo lako, uone kwamba nilishashughulikia vita ulio nayo kwenye maisha yako. Na huyu ndiye Mungu wa mbinguni. Yapo makundi mawili katika kanisa leo. Nataka nikwambie, lipo kundi la Elisha na lipo kundi la Gehazi, alikuwa mtumishi wa Elisha. Gehazi amejaa hofu. Gehazi amejaa nini? Amejaa hofu. Lakini Elisha amejaa matumaini. Gehazi amejaa hofu. Kundi la Gehazi limejaa hofu, lakini kundi la Elisha limejaa matumaini. Pale ambapo wengine wakiwa na hofu na mashaka, lakini wale ambao wana imani na Mungu wa mbinguni, hata kama hawajaona ushindi, wanaamini kwamba wameshinda. Wanasogea mbele kwa imani, kwa ujasiri mkubwa. Wakati Gehazi anawaona maadui, Elisha anaona mkono wa Mungu. Yaani huko unashughulika na maadui, Elisha anaona mkono wa nani? Mkono wa Mungu. Usipambane na maadui, angalia mkono wa Mungu.
Asifiwe. Gehazi anaona maadui, Elisha haoni maadui. Si kwamba hawaoni maadui, lakini sambamba na kuwaona maadui, nyuma ya maadui anauona mkono wa Mungu unaookoa. Nyuma ya maradhi unayoyapitia, nyuma ya vita unayopitia, uone mkono wa Mungu ukikushindia. Gehazi hana msimamo, Elisha ana msimamo wa hali ya juu. Gehazi ameshaingia na wasiwasi, sijui alikuwa na mpango wa kukimbia, sijui alikuwa na mpango wa kula kona. Unajua Waswahili sasa anasema kula kona, lakini Elisha anatulia, anamwambia wewe tulia, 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 walio upande wetu ni wengi, tulia. Elisha anauona mkono wa Mungu na ana msimamo. Wakati Gehazi hana maombi, Elisha amejaa maombi. Jamani, Mungu si atusaidie tuwe watu wa maombi, maana maombi yana nguvu. Na wakati macho yake yamefungwa, macho ya Elisha yamefumbuliwa. Una wajibu wa kuchagua upande gani? Aidha upande wa Elisha au upande wa nani? Wa Gehazi. Na tunapoenda kuhitimisha, jiulize maswali yafuatayo. Wewe ungependa kuwa nani kati ya hawa wawili? Je, ungependa kuwa Gehazi mwoga, asiye na msimamo, asiye na maombi, mwenye hofu, au ungependa kuwa kama Elisha, jasiri, mwenye msimamo, anayeuona mkono wa Mungu wakati wengine wakiwa na mashaka na wakihofia maadui, lakini Elisha anauona mkono wa Mungu ukisimama upande wao, ukiwa tayari kuwapigania. Unachagua kuwa nani? Na je, leo tunahitaji kumwomba Mungu Bwana atufumbue macho yetu ya kiroho. Je, ni hitaji lako ya kwamba Mungu afumbue macho yako ya kiroho? Je, ni tamanio lako Mungu afumbue macho yako ya kiroho? Leo tunahitaji kanisa lijae watu waliofunguliwa macho. Kanisa haliendi mbele kwa sababu watu wengi wamefungwa macho, wanaoona ni wachache. Na ndio maana wakisema jamani, tufanye hivi, kundi kubwa linanyosha mikono linasema hapana, hapana, mambo ni mengi, tuna mipango mingi hayo mambo hatutayaweza mwaka huu. Lakini kuna watu ambao wamefunguliwa macho, wanaona kwamba inawezekana. Na leo tunahitaji kanisa lijae watu waliofunguliwa macho, watu wanaona kile ambacho ulimwengu haukioni. Leo tunahitaji viongozi wa kanisa waliofunguliwa macho kuona kile ambacho ulimwengu haukioni. Tunahitaji macho ya Elisha. Tunahitaji macho ya Elisha yaliyo maangavu na yenye busara. Watu ambao macho yao ya kiroho yako wazi ndio pekee wanaoweza kuona majeshi ya vita. Ndio pekee wanaoweza kuona majeshi ya vita, kuona magari ya wapanda farasi wanaotumwa na Mungu kuwalinda walio wake. Tutakuwa na hofu siku zote kwa sababu hatujafunguliwa macho. Lakini laiti macho yetu yangefunguliwa, tungeona jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni anavyotulinda, tungeona jinsi ambavyo Mungu anatupigania, tungeona jinsi ambavyo Mungu anatubeba. Unajua, mimi nataka niwaambie ukweli, Mungu huwa anatubeba. Nikupe mfano mrahisi. Hebu hesabu ni matukio mangapi ya dhambi uliyofanya lakini hujaonekana. Anzia hapo tu. Usianze mbali kwenye ajali ulionusurika, sijui ilitokea nini na nini ukapona. Anzia tu pale pale kwenye hatua ya kwanza ya utu wako, pale ambapo kuna dhambi ambayo Mungu alikufunika usionekane. Jamani, hiyo ni neema ya Mungu, na anataka tufunguliwe macho tuone vile ambavyo anatubeba, vile ambavyo anashughulika na sisi. Ngoja nikwambie, mgongo wa Mungu ni mtamu kuliko Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukubeba mgongoni, na ndio maana anasema natamani mfumbuliwe macho, muone jinsi ambavyo nawapigania, muone jinsi ambavyo ninawalinda, niko upande wenu. Na hii yote ni ili atuokoe. Hana agenda kubwa zaidi ya hiyo, ni ili atuokoe. Anashughulika na wokovu wetu. Na hata katika majuma haya ya namna hii, kama juma hili la uwakili, Mungu anashughulika na wokovu wetu. Nataka nikwambie, tukikubali kuwa watu wa Mungu, tukubali kuwa waaminifu, tukikubali kuwa na imani, tukikubali atufumbue macho. Ufunuo inasema yeye ana dawa ya macho. Ana uwezo wa kutupa dawa tukaona. Usijitahidi kuona vitu ambavyo huwezi kuviona, acha akufumbue macho. Akikufumbua macho utaona clear, utaona bila chenga, Waswahili wanasema, utaona bila mchele mchele, vile anavyokupigania kwenye maisha yako. Na watu wa Mungu waaminifu, kwa sababu wanamjua Mungu aliye mtakatifu, mwenye uwezo wote, wanaheshimu vitu vitakatifu. Hivi kweli unaweza kuona malaika alafu ukakataa kutoa zaka na sadaka? Yaani uone kweli malaika wamekuzingira pande zote, wakikulinda, wakikuepusha na mitego ya adui. Hivi kweli usitoe zaka na sadaka? Hivi kweli usiheshimu Sabato? Hivi kweli usiheshimu ndoa? Ah, jamani, tutakuwa tumechanganyikiwa. Yaani na kufunguliwa macho huko ai na kuvona kothe, alafu watuive taka ya mfumo na ndogoro. Jamani, Mungu atusaidie sana. Jioni ya leo Mungu anatamani kutufumbua macho. Anatamani tuone, natamani tuone vitu vizuri, tuone vitu clear. Anatamani ng'ambo ya ugonjwa tulio nao, ng'ambo ya matatizo tulio nayo, ng'ambo ya changamoto tulizo nazo tunazopitia, ng'ambo ya ajali ambazo tumewahi kupitia, ng'ambo ya migogoro mbalimbali ambayo tumewahi kupitia na pengine bado tunaendelea kupitia. Mungu anatamani tufumbuliwe macho, tuone jinsi alivyotuzingira, tuone jinsi ambavyo anatupenda, tuone anavyotujali, tuone mkono wake wenye nguvu sana, wenye uwezo wa kutushikilia na kumwambia adui, kaa pembeni, hawa ni watoto wangu. Tusimame. Wimbo namba 142. Asikia mwito ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea. Tusogee tufumbuliwe macho pale kwenye mti pale Yesu alipo, tuone wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa kwako nimesogea. Sogeza moyo wako kwa Yesu. Ni kwako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ambaye uko upande wetu siku zote, wewe ambaye hujawahi kupungua kwenye maisha yetu, ndiwe ambaye tumesogea mbele zako. Tunakushukuru kwa kuwa upande wetu. Tunakushukuru kwa sababu hata kwenye zile nyakati ambazo tulihisi tuko peke yetu, ulikuwa upande wetu. Ni vile tu tulikuwa hatujafumbuliwa macho. Lakini jioni hii ya leo, Mungu wa mbinguni, ninakusihi kwa namna ya pekee tupate kufumbuliwa macho, tuone vile ambavyo unatupigania, tuone vile ambavyo uko upande wetu, unavyotujali, unavyotupenda.
Unavyotuzingira masaa 24 siku 7 za wiki, miezi 12 ya mwaka. Asante kwa wema wako. Washiriki wa kanisa hili ninawaombea leo watoke kwenye mlango wa kanisa wakiwa wamefumbuliwa macho.
Amen.
Walio wagonjwa watoke wakiwa wamepona. Wenye changamoto za uchumi watoke wakiwa wamepata ufumbuzi. Wenye changamoto za malezi, watoto wamesumbua, ninakusihi watoke wakiwa wamefumbuliwa macho. Wenye changamoto katika ndoa zao ninawaombea kwa jina la Yesu wakabarikiwe, wakapate amani. Neema yako yatosha. Wape watoto wako mambo yote waliomba, maana wanakuamini na wamekuwa tayari kufumbuliwa macho. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa utatupatia siku nyingine tena tuendelee na mfululizo wa masomo haya, maana tumeomba kwa imani na tunakushukuru kwa sababu tumepokea kwa jina la Yesu.